Kwanza busara zake, pili alikuwa na hekima ya kuachia ngazi pale panapoonekana kwamba panahitaji kuachia ngazi.
Kichwa chetu, kwani ingawa alipata nafasi ya kusoma nchini Uingereza, Mzee Mwinyi alikuwa ni mtumiaji na mwalimu mzuri sana wa lugha yetu ya Kiswahili.
Lakini kikubwa zaidi Mzee Mwinyi ni jinsi gani alivyotenganisha familia na madaraka.
Watanzania tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia bahati ya kutuletea na kumpata Mzee Mwinyi ambaye leo hii ametuachia mazuri mengi yasiyosahaulika milele.
Mara nyingi tunakosea hiyo familia na madaraka. Lakini tatu, kuachia ngazi sio jambo la mchezo. Kwa sasa hivi vijana wengi kuachia ngazi hawawezi, wengi wanalinda matumbo yao, lakini kuachia ngazi kwenye mamlaka ni jambo la kujifunza sana.
Mwenyezi Mungu amlaze, amsamehe makosa yake na amlaze mzee wetu huyu katika pepo ya Firdaus.
Kwa hiyo Mzee Mwinyi ni kioo ambacho kila mara ukitaka kuwa kiongozi unatakiwa ujiangalie kupitia yeye.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa vijana na mimi nilitamani nilivyoona Dar es Salaam na nikatamani kuona hapa Zanzibar wasanii wangekuwa wengi sana kumsindikiza mzee wetu.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, nimwalike Mheshimiwa Dr.
Kwa hiyo niendelee kuwasihi wasanii kujitoa kwenye misiba, maana tusijitoe tu
Aman Abeid Karume, Rais mstaafu wa Zanzibar.
kwenye kampeni, lakini kwenye misiba tujitoe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawapeleka wapendwa wetu sehemu sahihi.
Umewahi.